Misingi hiyo imeimarika kutokana na uelewa mzuri wa dhana ya uwajibikaji na utashi wa kisiasa kwa viongozi wa ngazi zote. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni miaka 59 ya Muungano. Umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu. Miaka 59 ya Muungano, umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu. Kauli mbiu hii inaendana kabisa na lengo kuu la Muungano ambalo ni kuunganisha nguvu zetu katika maeneo yote au maeneo lengwa ili kuchochea tija katika uchumi, tija ya mahusiano ya kijamii, kisiasa, kiulinzi na kiusalama na katika ushirikiano na nchi nyingine mbalimbali duniani. Hivyo basi, msingi mkuu wa muungano wetu ni kuongeza tija katika nyanja zote za maisha na maendeleo ya Watanzania. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kupitia muungano wetu sote tu mashahidi kwamba uchumi wetu umeendelea kuimarika siku hadi siku kutokana na mazingira na mahusiano mazuri yanayowekwa na viongozi wetu. Maendeleo haya tunayoyaona katika miundombinu, huduma za jamii ikiwemo afya, maji, elimu, nishati na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, utalii pamoja na utunzaji wa mazingira, lakini pia utengenezaji wa mazingira wezeshi kwa ajili ya kuvutia uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa kutoka nje. Yote haya ni matunda ya muungano wetu. Wanakigoma, leo hii tunaposherehekea miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tunashuhudia na tunapaswa kujivunia maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta ya afya, ambapo kwa sasa katika mkoa wa Kigoma kila wilaya na kila halmashauri kuna hospitali. Lakini pia tunatarajia kujengwa kwa hospitali ya kanda ambayo itajengwa eneo la Kagera katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Hospitali ya kanda itatupunguzia adha ya kusafiri kwenda kwenye hospitali za kanda ambako tulizoea kufuata matibabu na pengine kupoteza hata baadhi ya maisha ya ndugu zetu kutokana na urefu wa safari kwa ajili ya kufuata huduma hizo. Lakini pia itakuwa kivutio na italeta pia.